Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba nimkaribishe tena Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, aweze kumkaribisha. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu.
Your Excellency President Chakwera, thank you very much for your inspiring speech, which for sure has emboldened Tanzanians to do more under the visionary leadership of Dr. John Pombe Joseph Magufuli. And as I was saying yesterday, Lazarus and John are destined to be together, as it is in the Holy Scriptures. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jafo ameninyanyasa kidogo. Anasema amewatania wote lakini ametuacha sisi wagogo kwa sababu huko chini kumbe kuna jengo lingine. Hii ni ghorofa huko chini. Sasa anasema kina Matonya watabaki huko huko chini. Sasa nataka nimwambie kina Matonya watapanda juu kwa sababu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kina Matonya amewapa heshima isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo Jafo, tafadhali, kina Matonya sio kaa huko chini kulikojenga na juu pia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, nikuombe sasa uje wahutubie Watanzania ambao wanakusubiri kwa hamu kujua ujumbe unaowapa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasalimiana pale marais wote wawili. Na Mheshimiwa Rais anakuja. Magufuli oye! Tukae.
Mheshimiwa Lazarus Chakwera pamoja na Mama Chakwera, wageni kutoka Malawi wakiongozwa na waziri wa mambo ya nje pamoja na wenyeji kutoka Tanzania. Ninaambiwa kusalimiana kwa Kimalawi wanasema mlibwanji. Unaona, you've seen it, Your Excellency. Narudia tena, mlibwanji. Hiyo ndio Afrika na hiyo ndio Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais na ndugu yangu na kaka yangu, leo ni mwezi wa 10 na waziri alikuwa anazungumza hapa, wanatakiwa kukabidhi mwezi wa kwanza. This is not fair, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza ni miezi 4. Palitakiwa watu wawe wanafanya kazi hapa, wanaingiza pesa. Palitakiwa hiyo project ya watu 10 iwe hapa katika kipindi cha miezi 4. Hiyo miezi 4 nani atakaye kulipa hizo fedha za kuzitumia? Na ndio maana nalisema hivi, mradi ni mzuri, lakini utekelezaji wake ni very poor. Na hili nalizungumza mbele ya rafiki yangu Mheshimiwa Rais wa Malawi. Haiwezekani watu watafute visingizio vya corona. Kwanza effect ya corona katika nchi hii ni so minimal. Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi. Dar es Salaam oye! Tukienda kwa utaratibu huu, miradi mingi itachelewa. Na mimi nimeumbwa kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haiwezekani kama makandarasi, Henan is a good contractor, but you are delaying the project. We can't tolerate that stupid thing. Ifike mahali.
Ifike mahali viongozi wa Dar es Salaam mulielewe hili. Hizi ni fedha za Watanzania maskini wamewekeza hapa ili kusudi wapate faida ya mradi huu. Kwa hiyo haiwezekani mnasema corona, baadaye mtasema mvua, baadaye mtasema jua, baadaye mtasema matope. Haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji, wewe ndio ulisaini mkataba huu. Nataka mradi huu kabla ya mwezi wa 11 huu umemalizika. Hakuna extension. Mwezi wa 11 wafanye kazi usiku na mchana. Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo, hakuna sababu ya kusingizia corona. Mbona hawajavaa hata barakoa hapa? Dar es Salaam hoye! Na niwaombe watendaji wangu, huu mradi simenileta mimi na Mheshimiwa Rais kuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo waziri, huu mradi umalizike. Hamieni hapa, mainjinia wa mkoa, wa wilaya, msimamie huu mradi. Bilioni 71. Ninaambiwa hapa patakuwa panapakiwa magari 1000 mabasi. That's fine. Ninaambiwa patakuwa na pakiwa taxi 280 kwa siku. Good. Ninaambiwa patakuwa na maeneo ya bodaboda na bajaji, na patakuwa na eneo la mamalishe na babalishe. Hii ni safi, kwa sababu mwezi wa 7 walitakiwa wawe hapa. Na mimi nilisimama pale barabarani siku moja nikawaambia ni lazima wapate mahali pa kufanyia biashara. Na huu ndio Utanzania wa kujali watu maskini waweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa tu kuone vizuri, tumewapa hii kazi ya kuwa consultant ili mumbane contractor, sio muwe part of the contractor. Hakikisha unambana kisawasa wa contractor huyu. Huyu ni kibarua wetu, fedha za Watanzania. Kweli nataka niwaeleze. Tatu, nataka niwaeleze. Huu mradi nitaufuatilia vizuri mimi, halafu mtaona kama hamtatapika, kama kuna hela zozote mlizoziweka. Dar es Salaam wewe. Nimeangalia vizuri site. Nimeangalia kila mahali. Bilioni 71 ndugu zangu ni nyingi. Bilioni 71. 71 bilioni. 71 elfu milioni. Kwa sababu nataka niseme wazi, fedha nilizoidhinisha mimi baada ya mgogoro, kwanza kupata huu mradi palikuwa na mgogoro mkubwa, walikuwa wanagombana baadhi ya watendaji including na madiwani, tukaidhinisha bilioni 51. Leo ninaambiwa ni bilioni 71. Kwa hiyo tayari pameshatokea variation. Inawezekana hiyo kazi iliyoongezwa ni muhimu. Nimeambiwa na waziri kuna daraja. Sasa daraja la kukosti bilioni 21 nitaliangalia na lenyewe nilione hilo daraja. Kwa sababu bahati nzuri kwenye construction industry nimekaa kwa miaka karibu 20. Ninajua, lakini nimeona hili nilizungumze openly ili watendaji waanze kujipanga vizuri.
Kwanza for the value of money, lakini pia time. Lakini contractor na maconsultant mwe mnashinda hapa usiku na mchana ili mradi umalizike mwezi wa 11. Kabla baada ya mwezi wa 11 mwanze kukatwa liquidation damage consultant pamoja na contractor, kwa sababu consultant yuko hapa kwa kumwakilisha client. Hiyo ndio sheria inavyozungumza. Mheshimiwa Rais, I'm very sorry to be very open. I'm not a crazy man like you, but I think I should tell the people the truth. Dar es Salaam oye! Lakini kuliweka jiwe la msingi tutaliweka. Na Mheshimiwa Rais nimemleta hapa, tutaweka jiwe la msingi. Na hasa kwa sababu kituo hiki advantage yake kitakuwa kituo kikubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam lenye wakazi wanaokaribia milioni 6. Lakini hili litahusisha nchi mbalimbali ndani ya SADC ikiwa pamoja na Malawi. Na Malawi ni ndugu zetu wakubwa sana. Mimi nimekuwa Malawi mara tatu. Nilienda wakati mwingine na Mheshimiwa Mkapa marehemu, nikaenda mpaka Zuzu. Mara ya pili nikaenda tena kwa ajili ya kupresent paper ya Mtwara Development Corridor, ilikuwa Lilongwe, nikiwa waziri mwaka 2005 nafikiri. Mara ya tatu nimeenda mwaka jana. Maisha ya watu wa Malawi ni kama maisha ya watu wa Tanzania. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais amekuja hapa ili kuunganisha upendo uliopo kati ya watu wa Malawi na watu wa Tanzania. Na kikubwa tunataka tupromote biashara miongoni mwa nchi hizi mbili. Dunia ya leo ni ya biashara. Dunia ya leo ni ya ushirikiano. Dunia ya leo ni ya upendo. Na mimi nimemwona Rais wa Malawi kwa sura yake, kwa mazungumzo yake, hata kwa mwenendo wake, hata kwa kutembea kwake, ni mtu ambaye tutamachi vizuri sana. Na ndio maana jana nilikuwa namtania kidogo, mke wake anaitwa Monica. Na mimi dada yangu wa kwanza kuzaliwa alitangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa Monica. Na mume wa Monica naye alikuwa mfupi mfupi hivi, size ya huyu huyu rais. Kwa hiyo ninamuona nimepata rafiki na ndugu wa karibu. Na ndio maana jana nilizungumza, Malawi ni landlocked country. Na katika Tanzania, katika nchi 8 zinazotuzunguka, nchi 6 ni landlocked country including Malawi. Nilizungumza openly kwamba Malawi, they are not supposed to consider themselves as landlocked countries. They are supposed to consider themselves that they have a port. Na bahati nzuri hawa Malawi wana poti mbili, ya Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Na nimemhakikishia kuanzia jana watu wangu wa Wizara ya Transport pamoja na TPA, ndani ya mwezi mmoja hivi, miezi miwili, wao wamefungua ofisi Lilongwe ili wafanyabiashara wa Malawi wasihangaike kuja Dar es Salaam kufanya process zao. Wao wanafanyia Lilongwe, wanamaliza mizigo tu inapakiwa inakuja huko. Na leo Mheshimiwa Rais atakwenda kuangalia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia ataenda kuangalia Malawi Cargo, ili haya mahusiano ya kibiashara, watu wafanye biashara. Ukienda pale Kariakoo utakuta wakina mama na wananchi wa Malawi wanafanya biashara ya kanga kupeleka kule. Na ukienda kule Lilongwe nimekuta mpaka na Wamasai wako kule wanauza dawa.
Hasa zile dawa zinazopendwa sana na wanaume. Kwa hiyo naweza ukaona wanaume wa Malawi na wa Malawi na wanaume wa Tanzania ni wale wale. Malawi oye! Tanzania oye! Kwa hiyo haya mahusiano ni lazima yajengwe vizuri. Nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimeona hili nilizungumze la machungu niliyoyaona kwa mradi ambao ulitakiwa umalizike mwezi wa 7, sasa ninaambiwa mpaka mwezi wa kwanza. Yale ni machungu, na ndio maana nimeona nisifiche aibu yetu, na hii ni muombe radhi sana Mheshimiwa Rais kwamba tumekosa sana, tumekosa sana, atusamehe kwa sababu kuna baadhi ya watendaji wetu wana compromise na makontrakta. Inawezekana this could be one of the part of the corruption. Vihela vidogo vidogo na wanashindwa kuangalia mkataba ulivyo. Tanzania oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, ninakupongeza na nataka nikuhakikishie Wasukuma hawatapotea hapa wakiwa wanakuja Dar es Salaam. Wangepotea labda kama mradi ungekuwa umemalizika, lakini wenye matundu hivi hivi yote alafu waje wapotee, hawawezi. Sasa hakikisha mradi unamalizika ili hao watani zako angalau wao wanauliza uliza watu pako wapi. Na ninataka katika jengo hili pawepo pia na ofisi ya immigration, kwa sababu ni stendi ya kimataifa. Vituo vya polisi sawa, lakini pia na immigration office lazima iwepo, ili vyote viweze kwenda pamoja. Lakini pawepo pia mabasi yatakapokuwa yanatengwa, msiyachanganye tu. Yale mabasi yaliyotoka nje ya nchi yawe na sehemu yao ya parking, mabasi ya humu yawe na sehemu yao, daladala yawe na sehemu yao, bajaji wawe na sehemu zao, mamalishe wawe na sehemu zao. Pataweza kuleta umana wa stendi hii, na hapo unaweza ukaleta umana wa fedha za walipa kodi ambao ni Watanzania wote. Ndugu zangu, nisingependa kupoteza muda wenu sana kwa sababu Mheshimiwa Rais ana programu nyingine, lakini nimefurahi kuja kushuhudia mradi huu, na miradi hii ni matokeo chanya ambayo inafanywa na serikali. Wasione vyaelea vinaundwa. Na leo nimepita pale kwenye daraja la interchange nikajisikia raha sana, nikanikumbusha wana Dar es Salaam, Dar es Salaam inabadilika. Nikalipotoka pale kwenye interchange nikiwa nakuja barabara hii ya njia 8, ile njia ilikuwa tufadhiliwe njia 2, wale wafadhili wakatulingia, tukaamua kujenga wenyewe njia 8. Kwa hiyo ukiangalia Dar es Salaam inabadilika kila mahali. Kwa hiyo watu wasioweza kuamini, muwe mnawapeleka kwenye miradi hii wakaiguse. Waende kwenye daraja la Sarenda, nalo linaendelea kujengwa. Waende kwenye interchange ya Ubungo, nao wakaiguse. Waende kwenye daraja la Mfugale wakaliguse kama hawaamini. Wasiporidhika waende kwenye ujenzi wa reli ya kisasa nayo wakaiguse, na miradi mingine mingi. Dar es Salaam tunatumia bilioni 660. Tumetengeneza barabara za lami zaidi ya kilomita 200 kwa Dar es Salaam tu. Na ndiyo maana tangu tupate uhuru Dar es Salaam haijawahi kuwa na barabara nzuri za namna hii. Dar es Salaam inapendeza. Na watani zangu sasa ninawaomba Wakwere na hata Wagogo wa Profesa Kabodi, wao wanakuja kwenye interchange wanachunga hata ndoa pale, ili wasizibe barabara kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Dar es Salaam imebadilika. Dar es Salaam inapendeza.
Nitashangaa sana, pamoja na kwamba leo sio siku ya kampeni, wabunge wangu wa CCM na madiwani wangu wa CCM kama hawatachaguliwa kwa kazi nzuri zinazofanywa Dar es Salaam. Siwezi nikaondoka hapa bila kuwaombea kura. Na hata Mheshimiwa Rais wa Malawi amekuja hapa kunitembelea mimi wakati wa kampeni kwa sababu anajua nitashinda. Kwa hiyo ninamshukuru sana, na vyama vyetu viko pamoja, lakini niwashukuru wana Dar es Salaam kwa makaribisho haya mazuri. Sitaki kuchukua muda wenu mwingi, lakini kwa Dar es Salaam hii stendi imalizike haraka. Mungu awabariki sana kiongozi wetu wa Malawi pamoja na ujumbe wake. Mungu awabariki wa Tanzania wanaotekeleza miradi hii mikubwa. Lakini kwa sababu inawezekana sitapata muda wa kuja hapa tena, na mimi nawaombeni kura za kishindo. Ninajua makandarasi niliowabana hawatanipigia. Sasa replacement iwe kura zenu za kutosha, lakini mniletee madiwani na wabunge. Hili nafikiri ni jimbo la Ubungo, Kibamba, si ndio? Basi mumlete huyu wa Kibamba kwa kura nyingi, na Ubungo mumlete Profesa Kitilia kwa kura nyingi, lakini na madiwani. Your Excellency President, I'm not doing campaign. I'm just introducing them. And the introductions is not a problem, because even Professor Kabudi did the introductions for your people. So I'm just doing that. Just bear with me. Ndugu zangu, niwashukuru tena, niwashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu. Mnafanya kazi kubwa. Endeleeni na hilo. Mko kwenye njia nzuri. Mungu ndiye ametuepusha na matatizo haya yote. Ninawashukuru sana viongozi wa dini. Ninawashukuru sana wazee wa Dar es Salaam. Mlifanya makubwa. Wakina Mkali nafahamu mmefanya makubwa kwa Dar es Salaam. Sisi watoto wenu na wajukuu wenu tutaendelea kuwaenzi kwa kazi kubwa mlizozifanya, lakini tutaendelea kupokea ushauri wenu ili tuendelee kuliendeleza taifa hili ikiwemo Dar es Salaam. Ninawashukuru pia wana CCM na Watanzania wote wa vyama vyote. Tuendelee kujenga umoja wetu na amani. Palipo na amani ndipo miradi itatekelezwa. Hapa pangekuwa hakuna amani, hata hili jengo lisingejengwa. Bila amani hakuna kazi yoyote itakayofanyika. Bila amani huwezi hata kukusanya mapato. Kwa hiyo tuendelee kuilinda amani yetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, ili tumalize salama tukiwa tunamtanguliza Mungu wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena, nawashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam. Asanteni sana. Na sasa tuko tayari, mimi na rafiki yangu nimpeleke kwa ajili ya kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa mabasi, tukitegemea kabla ya tarehe 30 mwezi wa 11 mradi huu uwe umekamilika. Na kwa advice ya contractor wanaweza kuweka subcontractors, na hicho kinaruhusiwa kwenye mikataba. Mradi tarehe 30 wawe wamemaliza. Baada ya hapo waanze kukatwa liquidation damage, na hizo fedha zitatumika hata kufanya kitu kingine kwa ajili ya wananchi walio wanyonge. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante studio, asante. Waheshimiwa marais, wakati mkijiandaa kwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, heshima kubwa, naomba nimkaribishe Mhandisi mshauri aweze kutoa maelezo ya mradi huu.
Karibu sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni wako Mheshimiwa Rais Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mimi kwa jina naitwa Godwin Maro, ndio msimamizi wa sasa wa mradi huu wa kituo cha Ubungo. Na Mheshimiwa, kwa ruhusa yenu naomba niwaonyeshe baadhi ya picha za maendeleo ya ujenzi wa kituo chetu. Mheshimiwa, kituo chetu kitakapokamilika kitakuwa na muonekano wa namna hii, ambapo hili ni jengo la terminal building ambalo litakuwa na ghorofa 8 na ghorofa 7, na chini ya sakafu inaonekana itakuwa ni ghorofa hii kwa huduma mbalimbali za maduka na shopping mall. Hapa katikati ni sehemu ya kukaa abiria na sehemu za biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati. Na hili jengo unaloliona hapa Mheshimiwa Rais ni jengo la utawala ambalo ni jengo la ghorofa 5 ambalo lina total built up area ya mita za mraba 5500, na itakuwa na huduma mbalimbali, huduma za maduka, kituo cha afya, kituo cha polisi na huduma ya hoteli, vyumba vya hoteli. Na Mheshimiwa Rais, hapa katikati ambayo ni hapa tulipo ndio eneo la kushusha na kupakia abiria ambao kwa wakati mmoja tutakuwa na uwezo wa kuwa na mabasi 108. Na hapa chini inapoonekana Mheshimiwa Rais ni sehemu ya maegesho ya magari madogo, private car parking, ya uwezo wa magari 260. Na hapa ni muonekano wa kituo jinsi kilivyo kwa sasa, na picha zinazofuata Waheshimiwa Marais ni stages mbalimbali za ujenzi wa hichi kituo jinsi zilivyokuwa zinafanyika kwa awamu tofauti tofauti tangu tulipoanza huu mradi. Na hapa ni eneo la maegesho ya magari ambapo tunategemea kuwa na magari 1000 ambacho tunaendelea na ujenzi wake sasa hivi. Waheshimiwa Marais, hizi zote ni picha zinazoonyesha muonekano wa kituo jinsi tulikuwa tunaendelea kujenga. Na hapa ni eneo la ni mpangilio wa kituo, master plan, ambacho kinaonyesha hapa ni eneo la jengo kuu la abiria, terminal building. Hili ni jengo la utawala, administration block, ni eneo la mabasi, bus loading bay, na hii ni overnight parking, bus parking, na hii ni parking ya magari madogo yatakayokuwa yanaenda kwenye maduka yaliyoko chini na kwenye floor za chini. Kwa hiyo Waheshimiwa Marais, ujenzi huu una jumla ya mita za mraba 65,000. Na naomba kuwakilisha Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Rais, sasa tusogee kwenye eneo kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi.
Ya, asante sana. Naomba sasa wote tulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania atasimama kwenye bendera ya Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Malawi atasimama kwenye bendera ile ya Malawi ili waweze kuweka jiwe la msingi kwa pamoja. Sasa marais wote wawili watakamata, nitahesabu, wanajipanga. RC anakuwa sogea, waziri sogea. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Tayari imekwisha weka jiwe la msingi kituo hiki, na hapa tupo na hakika picha angalau za ukumbusho marais wetu wawili. Hakika inapendeza sana. Na Mheshimiwa Jafar anatoa mkono kwamba hakika hivi ndivyo itakavyokuwa. Wanapongezana pale, anatoa pongezi kwa Mama Janet, kwa mawaziri, katibu mkuu, kiongozi mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali. Kwa hakika baada ya shughuli sasa, nina hakika marais wetu wamekamilisha jukumu waliokuwa nalo.
Wakati waheshimiwa marais wakijiandaa kuondoka katika eneo hili, sasa kila haraka haraka kila makabila uweze kupanda kwenye stage wakati waheshimiwa marais wakiwa wanaondoka.
Rais, hii nani hapa kuna mabasi ambayo yatakuwa kwa upande wa chini kule ambao gari zinaendelea kujenga. Your Excellency President, that we have a parking at the lower, at the upper part, but we have another parking there where we said that per day we will about 300 and 500, 3,500 buses that will be passing per day. But we have a parking for 100 buses per day, and we have this guarantee for the people, passenger who come to travel out of the country and inside the country. Of course, we are going to, that's why our payment is just about 40% for payment. That's why we decided to squeeze the contractor. Yes. Yes, yes. Yeah. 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 Yeah.
Mtazamaji wa NYTV, tukiwa katika kituo cha Mbezi Luis, leo ikiwa ni hafla maalum ya uzinduzi wa Kituo hichi pamoja na kuweka jiwe la msingi, ambapo kiliweza kuwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa amesindikizana na Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mtazamaji, kama unavyoona, Rais tayari akiwa amekwisha kuondoka eneo hili la tukio na watu wakiwa bado wakiwa katika eneo hili, kituo hiki kikionekana katika hali hii kama unavyokiona.
Chaji ndio wadau wa kituo. Lakini cha kushangaza ni kwamba sisi mpaka mheshimiwa anakuja kuzindua kituo, sisi hatufahamiki. Kuonesha kwamba wale watu wake wa chini wanavyotudharau sisi ambao ni wasafirishaji. Tukiwa kama sisi moja na wadau, sisi inatuma sana. Sisi kutokana na kwamba katika sekta yetu hatujawahi kukutana na waziri wa wizara hii hata siku moja ili tumueleze kero zetu tunazopata katika usafirishaji. Leo tumeona tuandae waraka ambao tutamfikishia rais, kwa sababu sisi hatukualikwa, tumekuja tu tumfikishie rais, lakini ilishindikana mpaka nikasukumwa. Nafikiri barua yangu nayo hapo unaiona.
Malalamiko yenu ni nini?
Malalamiko yetu sana sisi huwa tunakandamizwa na hii LATRA. Sisi tunalipa kodi nzuri bila usumbufu wote. Na tunapoumia sisi ni sehemu moja tu, kwamba anapokuja LATRA kunilazimishia kwenda pesa yangu mimi niwe na mitaji miwili, ambapo niwe na float, niwe na mtaji wa kuendeshea kampuni, kitu ambacho inakuwa ni zoezi moja gumu sana. Kingine LATRA sisi anatuletea mtu anaitwa T-Pesa na huyo NIT, kwamba sasa hivi mimi nikitaka leseni ya gari yangu mimi, kama gari iko Bukoba, nitoe Bukoba tupu mpaka Dar es Salaam, Mabibo NIT ikaguliwe ndio nipewe leseni, na hiyo gari inatakiwa isipakie abiria yote. Huo ndio unyanyasaji mmoja wapo tunakutana nao. Unyanyasaji mwingine, kuandikwa faini ambazo hazina kichwa wala miguu, zenye ambazo ni kandamizi, ambazo zinatufanya sisi kuona hii kazi ya usafirishaji ni zoezi gumu la kufanya. Sasa hivi mimi niko zile gari pale, hata mtu akisema aje hapa tumpe hela nimwachie afanye, kwa sababu kazi imekuwa ni ngumu. Tumekuwa tunatungiwa sheria batili kila kukicha. Kwa sisi tutaka rais tumfikishie barua yetu ya isome, aone manyanyaso tunayopata juu ya sekta ya usafirishaji.
Kwa wakati huu kituo kinazinduliwa, nyie mnaona kama huenda msifaidi kutokana na hali ilivyo?
Kwa sababu kama kituo kilipokuwa kinazinduliwa tungelikuwa tunaonekana ni watu muhimu katika sekta ya usafirishaji, tungekuwa pale. Lakini sisi hatukushirikishwa. Tulifanya kumpigia mkurugenzi simu, tukamwambia bwana, sisi kesho tutakuwepo. Japokuwa sisi mmetusahau, sisi tutakuwepo kwenye uzinduzi wa ile terminal. Na sisi tulichokifanya tumekuja kitu kwa tumekaa nyuma, tufahamiki.
Bila basi
Na tumefika mapema sana. Yaani tumefika saa 12 tuko hapa sisi tumefika.
Hayo ni mmoja tu anaongea. Mmoja anaongea na anabeba maoni ya wote.
Habari yako dada?
Salama dada za kazi.
Unaitwa nani na tuambie kikundi chako hapa, wewe unawakilisha wenzako kama nani, na nyie labda hapa mmesimama, naona mko na bango hapa. Mnaweza mkatuambia labda hapa nyie malalamiko yenu ni nini? Tutajie jina.
Naitwa Latifa, ni mamalishe maarufu wa kwanza site hii. Msingi unaanza tu bati la kwanza, mimi ndo mamalishe kupika chakula. Ombi langu na wenzangu hapa, mamalishe wenzangu, mimi ni mjumbe, tuna kiongozi wetu, tuna mwenyekiti na wajumbe wengine. Ila mimi wameniteua kuwakilisha kwa sababu tuna malalamiko yetu. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la pili. Sisi ndo mama ntilie wa kwanza kupika umndani chakula. Wajenzi hao wanajenga chakula, sisi ndo tunawapikia ili wapate kujenga vizuri kama unavyomuona. Kwa hiyo tulikuwa tunachokiomba Mheshimiwa atuangalie sisi mamalishe stendi itakapoisha na sisi tupate nafasi za kuendelea kupika humu. Sawa, Mheshimiwa amesema mabanda ya mantilie atakuwepo, lakini tulikuwa tunaomba sisi ndo tupewe kipaumbele cha kwanza kwa sababu ndo tumeanza na msingi mpaka leo stendi inakamilika. Ndo ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, baba, tuangalie kwa jicho la pili. Sisi ni mama ntilie, wajasiriamali wadogo wadogo, tunafanya kazi, tunahangaika. Wengine kama hivyo unaona wasichana tumeamua kuhangaika kutafuta hela kwa jasho. Tusaidie baba. Naona mama ntilie wenzangu hapa kama unavyoona, mama ntilie oye! Baba tusaidie baba, tunakuomba baba, tunajua wewe ni mtetezi wa wanyonge, unawapenda mamalishe, unawapenda kila mtu, unapenda walemavu, wajane. Tunaomba utuangalie kwa jicho la tatu baba mheshimiwa. Tunakuomba Magufuli, tunakupenda na mwaka huu kula kama zote. Tunaomba usome malalamiko yetu baba, tunakuomba tusaidie baba.
Na pengine labda mnavyoona baada ya mradi huu kukamilika, Ni pengine ni mafanikio gani ambayo yanaweza akapatikana maeneo haya?
Maeneo haya mafanikio ni mengi dadangu, kama unavyoona tunapika chakula, tutapata riziki. Kuna mama wadogo wadogo wanauza maji, watapata riziki, tunasomesha watoto, tutalipa kodi. Wengine tupo mjini hatuna pa kuishi. Tunategemea tupate kuuza mantia, tupate hela za kodi, tupate hela za kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo kwa kiasi kimoja au kingine kitatunyanyua umaskini. Kwa hiyo ndio tunaomba mheshimiwa tusaidie, tuangalie kweli frame zitakuwepo, lakini wengine hatutakuwa na uwezo wa kupanga hizo frame. Ila tunaomba tuangalie sisi tuloanza na msingi kwenye stendi hii mpaka leo hii inaisha. Kweli dada yangu, tukose nafasi, baba tutizame.
Pengine labda ombi lenu kwake ni nini? Kwa sababu kama ameshasema kutakuwa na vibanda, that means kwamba mtatakiwa kufuata zile sheria ambazo zitakazokuwepo. Ombi lenu ni kwamba mpewe bure pasipo kuweza kuchangia zile charges zitakazokuwepo.
Ombi letu tupate nafasi, kama kutakuwa na chaji basi kwa sisi tuloanza toka msingi unaanza, basi tunaomba tuwekewe good price, kwa sababu tunajichanga, hatuna uwezo wa kusema tuambie saizi tulipe frame 500,000, baba hatutaweza. Tulikuwa tunaomba tupewe bei elekezi ambayo na sisi tunaweza tukaweza kuafford kulipa ili tuwepo humu ndani tufanye biashara. Kwa hiyo tunatamani tuwepo humu ndani stand, lakini tunavyosikia kwamba kutakuwa na frame ambazo lazima uwe umejipanga kulipa hiyo kodi yake. Sasa hatutakuwa na uwezo huo, tulikuwa tunaomba tutizamwe. Kama kutakuwa kulipia hatutakataa, lakini basi tuwekewe ile bei ambayo tutaweza kujitahidi kuafford kulipa.
Asante.
Haya, asante sana.
Mama, habari za leo?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Mzima wewe?
Mzima. Naona umehudhuria kwenye hafla ya uzinduzi wa hiki kituo cha mabasi. Pengine wewe tuambie jina lako, lakini pia tuambie kama jambo kituo hiki amini uzinduzi huu wa hii hafla wewe umeupokeaje?
Mimi nashukuru sana, mimi mwana CCM. Mwana CCM vizuri sana. Ndio maana nimeamua kuja huku nihudhurie hapa kikao cha mkutano. Mimi naitwa Teresia Yohana. Nakaa hapo kwa Msuguri. Mama yangu.
Na pengine hapa unafanya nini mama? Kuna shughuli yoyote pengine ambayo unafanya hapa?
Hapa nipokuja nimekuja tu kwenye mkutano, nilikuwa nataka nionane na rais, nimuelezee shida zangu. Maana mimi hapa nakaa tu, yani nakaa sina nyumba, nakaa tu kwenye vibanda vibanda vile mabati mabati, mume wangu alikufaga kagongwa na gari. Sasa nilikuwa nimekuja kuongea na rais nimuone, nimwambie shida zangu.
Na pengine ndugu zako wengine wako wapi tofauti na mume wako?
Ndugu zangu wengine wako Dodoma.
Kwa hiyo hapa hauna ndugu mwingine yoyote?
Hapa nimekuja mwenyewe peke yangu.
Kama ulitaka kuongea na rais pengine akakusikia sasa hivi, ni jambo gani ambalo ulitaka kumuomba?
Mimi nilikuwa nataka nimuombe tena nisaidie makazi.
Makazi peke yake?
Makazi hata akinipa bajaji sawa, na msaada wowote akinipa nashukuru.
Watoto hauna?
Watoto ninao bado wadogo wanasoma.
Kwa mfano wa kwanza yuko la ngapi?
Mtoto wa kwanza hajasoma akakaa ananisaidia, wa pili ndo anasoma darasa la 4 wa miaka 11.
Akajitokeza mtu sasa hivi akasema anataka kusaidia eneo la biashara, unafikiri ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya wewe?
Mimi napikaga mantilie.
Kwa hiyo mtu akikuwezesha sasa hivi unaweza ukafanya hiyo biashara mama ntilie?
Nitafanya kabisa. Akinisaidia nafanya.
Haya. Asante mama.
Asante na wewe, ubarikiwe. Barikiwe wanangu.